Katika taarifa nyingine ni kwamba Ukraine imeifedhehesha Urusi kwenye uwanja wa vita, inawaua wanajeshi wake wengi na kuharibu zana zao. Ukraine inaifedhehesha Urusi kwenye uwanja wa vita, anasema mtaalamu wa kijeshi wa Uingereza Profesa Michael Clarke, mkurugenzi wa zamani wa taasisi ya huduma ya kifalme ya muungano wa Urusi. Anasema Warusi wanafanya karibu kila makosa vitani ambayo yanawezekana kufanyika. Akiongea kwenye kipindi cha leo cha Radio 4 cha BBC alieleza wao, akimaanisha wanajeshi wa Urusi, wanaonekana kama vikosi ambavyo havikuwa tayari kabisa, ambavyo havikuwa vimefikiria jinsi kampeni kuu inavyoweza kuwa. Waukraini wanazuia hatua ya Urusi katika maeneo yote na hata wanaendesha mashambulizi ya kukabiliana kwa sasa yenye ufanisi. Warusi wanapoteza vifaa na wanajeshi wengi. Profesa Clarke anasema Ukraine ina mfumo wa amri na udhibiti wa uwanja wa vita kama wa NATO uliojengwa kwa usaidizi kutoka nchi za NATO tangu 2014. Shambulio la kiwanda cha kutengeneza ndege huko Lviv asubuhi ya leo linaweka wazi Warusi wanaenda kutafuta miundombinu ambayo inaweka ndege za Kiukraini angani, anasema. Kushambulia mji wa magharibi kilomita 70 tu kutoka mpaka wa Polandi pia ni jaribio la kuzuia hofu nchi za magharibi kutokana na kuwasaidia wa Ukraini kama vile wamekuwa, anaongeza. Katika taarifa nyingine ni kwamba mataifa ya Afrika hayawezi kuendelea kutounga mkono upande wowote katika vita ya Ukraini. Takriban watu milioni 3 wamekimbia makazi yao kutokana na vita hivyo kulingana na Umoja wa Mataifa. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa anasema mataifa ya Afrika hayawezi kubaki kutounga mkono upande wowote katika vita vya Ukraini. Akizungumza na BBC, Linda Thomas Greenfield alibainisha kuwa katika kura iliyopigwa kwenye mkutano wa Baraza Kuu wiki 2 zilizopita kuonyesha kuchukia uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraini, nchi 17 za Afrika, nusu ya dunia nzima, zilizuia na nyingine 8 hazikupiga kura kabisa. Balozi huyo anasema hakuwezi kuwa na msingi kwenye kutoegemea upande wowote na kwamba mgogoro huu haukuwa tu mashindano ya vita baridi kati ya nchi za Magharibi na Urusi. Bi Thomas Greenfield alisema Marekani ilikuwa ikisaidia kutafuta vyanzo mbadala vya bidhaa ambazo nchi huagiza kutoka Urusi. Mwanadiplomasia huyo pia alisema Marekani itaunga mkono pendekezo la Afrika Kusini la kupatanisha Urusi na Ukraini. Tukiendelea kupata taarifa mbalimbali za vita kuhusu Ukraini na Russia ni kwamba afisa wa China akutana na balozi wa Urusi nchini China. Afisa wa wizara wa mambo ya nje ya China alikutana na balozi wa Urusi nchini China siku ya Alhamisi ili kubadilishana mawazo kuhusu uhusiano wa nchi hizo mbili, ikisema chombo cha habari cha Reuters kikinukuu wizara ya mambo ya nje ya China. Cheng Junping, kamishna wa mambo ya nje ya masuala ya usalama katika wizara ya mambo ya nje ya China, alikutana na Andrew Denisov wa Urusi na kubadilishana mawazo kuhusu ushirikiano wa pande hizo mbili dhidi ya ugaidi na usalama, ilisema ripoti hiyo. Mkutano huo unakuja huku kukiwa na hofu kwamba Beijing itakubali ombi la Urusi kutoa msaada wa kijeshi katika uvamizi wake nchini Ukraini. Marekani imeonya kuwa haitasita kuitoza gharama kubwa China ikiwa itaisaidia Urusi moja kwa moja na zana za kijeshi. Katika taarifa nyingine ni kwamba wanajeshi wa Urusi hawana vitu muhimu kama vile chakula na mafuta. Hii ripoti inatoka nchini Uingereza. Vikosi vya Urusi vinajitahidi kudumisha mashambulizi yao nchini Ukraini kulingana na tathmini ya hivi punde ya kijasusi kutoka Wizara ya Ulinzi ya Uingereza. Matatizo ya kimkakati yanaendelea kukumba uvamizi unaodorora Urusi nchini Ukraini. Ripoti hiyo ilisema wanajeshi hawajaweza kuwapa wanajeshi wao walio mstari wa mbele vitu muhimu kama vile chakula na mafuta kwa sababu ya kushindwa kupiga hatua za kijeshi na ukosefu wa ubora wa anga. Mashambulizi ya Ukraini yasiyoisha yanailazimu Urusi kugeuza idadi kubwa ya wanajeshi ili kulinda njia zao za usambazaji bidhaa. Hii inapunguza kwa kiasi kikubwa uwezo wa kushambulia wa Urusi. Ripoti hiyo inaagiza tathmini ya Marekani mapema siku ya Alhamisi ambayo ilisema kwamba wanajeshi wa Urusi wamehifadhiwa kote nchini. Jengo la karibu la uwanja wa ndege la Lviv lashambuliwa, meya asema. Meya wa mji wa Lviv amesema kuwa Telegram yake Kwamba uwanja wa ndege haukupigwa, lakini jengo la karibu la uwanja huo lilishambuliwa na vikosi vya Urusi. Kwa hakika sio uwanja wa ndege, aliandika. Ikiwa imethibitishwa kama shambulio la kombora la Urusi, litakuwa shambulio la karibu zaidi ambalo wametekeleza katika jiji la kihistoria la Lviv tangu vita vilipoanza wiki 3 zilizopita. Katika taarifa nyingine ni kwamba wanajeshi wa Urusi wakabiliwa na mashambulizi yasiyoisha. Vladimir Putin atoa matakwa yake ya makubaliano ya amani na Ukraini katika mazungumzo ya simu na kiongozi wa Uturuki. Urusi ilisema haitatoa azimio la kibinadamu kwa ajili ya kura za Umoja wa Mataifa siku ya Ijumaa kama ilivyopanga na kuishutumu Marekani kwa kuyashinikiza mataifa kutoiunga mkono. Maafisa ulinzi nchini Marekani na Uingereza wanasema vikosi vya Urusi havijapiga hatua yoyote ya hivi karibuni katika eneo hilo na huenda vinapambana na matatizo ya motisha na vifaa. Makombora yalirushwa Kharkiv, jiji la pili kwa ukubwa nchini Ukraini, lakini vikosi vya eneo hilo viliyakabili mashambulizi hayo. Mamlaka za eneo hilo zinasema kuwa mji wa kusini mashariki wa Mariupol bado unakabiliwa na mashambulizi makali ya vikosi vya Urusi na karibu watu 30,000 wameutoroka. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajia kumuonya mwenzake wa China Xi Jinping kuhusu wito wa baadaye Ijumaa kwamba China itakabiliwa na gharama kubwa ikiwa itaiokoa Urusi kutoka kwa vikwazo vya Magharibi. Hizo ni baadhi ya update ambazo zinaendelea kutokea nchini Ukraine. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata habari zaidi.